Sasa naona umezidi. Unanifuata mpaka nyumbani kwangu.
Wewe koma.
Kwa nini umenifuata kwangu?
Na wewe kama nani?
Sasa nakwambia vita unayotafuta utaipata.
Kuja kukuonya.
Ushaona mimi nakufuata nyumbani kwako?
Ukome kunyanyasa watu.
Wewe kama nani umekuja kunionya mimi?
Ni kama mama yako. Wewe mjinga jielewi. Sikiliza nikuambie. Huyo kikaguzi wako mwambie nitakuja kumuua. Pumbavu wewe. Elewa. Heshima yako Malkia. Na yeye pia naelekea nyumbani. Tuongozani. Ndio.
We mtoto wewe, umepata vipi mamlaka kuja nyumbani kwangu? Nani kakutuma uje nyumbani kwangu? Naongea na wewe, haujafunzwa na wazazi wako eti? Sasa kama ambavyo aliyekutuma amechezea moto. Huu ni moto mwingine unaochezea. Umenielewa?
Kuongea.
Unataka nimalize? Unanipangia mimi? Na upo nyumbani kwangu? Unanipangia?
He. Wewe
Mimi? Unaniona hapa ndo ninaongea na nakwambia maneno. Lile tukio la juzi ni dogo, kubwa linakuja.
sikiliza kwa makini wewe mjinga. Sitaki unifuatilie. Ule mchezo wa juzi. Shamba mmoja wewe. Tena mwenye roho mbaya.
Anza hivyo.
Mimi wa pili anza.
Nakufungaje leo?
Anifunga kati wewe ushazeeka.
Mungu wangu. Moja.
Au shababu. Unapeleka mikono kama ina ugali.
Ha, nimesahau siku nyingi. Ndo najipa zoezi.
Lazima usahau. Mbona wewe ushazeeka, mambo yashapita na wakati.
Kwa nacheza huu mchezo huu. Mdako. Acha kabisa.
Haya ni mambo ya sasa.
Umefeli. Umepeleka vitatu. Unafikiri sijakuona? We.
Jamani umeniibia, mbona mimi sijaona?
We, umepeleka vitatu. Tulia huko. Kaa mkono wako.
Mama.
Nini?
Heshima yako Malikia.
Heshima yako Malikia.
Na kweli pia. Nuru,
Ndiyo Malikia.
tunaweza kuongozana?
Ndiyo Malikia.
Naomba tuongozane.
Wewe unatoka kwa Asma?
Hapana.
Unatoka wapi?
Kwa rafiki yangu.
Unanidanganya.
Hapana, sikudanganya.
Ni kitu gani mlichozungumza na Asma?
Sijazungumza chochote.
Unanidanganya. Sasa nisikize kwa makini. Hiyo siri unayoficha wewe na Asma, nitakapogundua nitaanza na wewe. Umenisikia?
Kuna nini?
Kuna tatizo kubwa sana Malikia.
Tatizo gani?
Tena kile chungu kimepotea Malikia.
Ndio taifa atoa.
Nimepewa na moto.
Twende.
Vipi, kuna nini?
Jamani, bebeni majembe yenu tena nyumbani, maana malkia wa giza amegeuka kuwa nyoka na anameza watu ovyo.
Eleza vizuri, maana sikuelewi.
Ondoka kuelezea vizuri, baki hapo.
Leo mmenikimbia, sasa nitawatikisa mpaka mtakoma.
Oliva, sasa tunakimbia mpaka wapi mama?
Jamani, kila mtu ana kwao. Mimi na kwetu na nyinyi mna kwenu. Kwa hiyo hapa kila mtu aende kwao, nimewasaidia vya kutosha.
Sana tuachaje?
Na hata kama ndivyo hapo.
Heshima yako Malkia.
Heshima yako Malkia.
Nakule pia kuna nini?
Malkia. Malkia wa giza amebadilika kuwa nyoka anameza watu.
Kweli mkuu.
Sasa nenda nitayamaliza.
Asante Malkia. Nuru, hivyo utawala sasa hivi unauonaje?
Abe.
Kati ya Malkia wa giza na Asma unampenda nani?
Nampenda Asma lakini Malkia wa Giza simpendi, natamani akija hata nimbinye, yani hata nimng'ateng'ate mimi.
Wewe unaongea tu, akija hapo tuongea hivyo.
Lazima niongee kwani yeye nani?
Umjui vizuri. Niulize mimi.
Kwani alikufanyeje?
Wewe umjui vizuri, ngoja ja kusikie.
Kwani kinisikia atanifanyeje?
Muogopi eh?
Simuogopi.
We, hajawahi kukukuta.
Ah, wapi?
Wewe yule dada we acha. Malkia wa giza moto.
Ala, ndo mlichobakiza hicho. Endeleeni kuongea mlichokuwa mnaongea.
Mimi nilikuwa muuliza kama kuna maji kisimani.
Nilikuwa namuuliza huyu kama kuna maji, ndo mlichokuwa mnaongea.
Ndio.
Waone mlivyohusu kama usiku wa mabara. Mashavu yamewashuka kama paka mzee. Angalia kule. Mnamjua yule?
Ndio.
Mnamjua?
Ndio.
Sasa mtazameni vizuri. Mwangalie kilichomkuta, nitakachokuja kuwafanya. Nitawafanya kama nilivyomfanyia mtoto wa mzee Koroboi. Mmenielewa?
Ndio. Heshima yako Malkia.
Pako pia kuna nini?
Malkia, naomba tuongozane nyumbani ukanisaidie, kuna jambo limetokea.
Bundi.
Naam Malkia.
Tunaonana mkate mwingine.
Sawa Malkia.